Hesabu vizuri. Tuingie katika fasihi simulizi. Na katika fasihi simulizi, kumbuka ni zile tanzu za fasihi simulizi zinashughulikiwa na vipera vyake. Katika fasihi simulizi wanazungumzia hadithi, semi, mazungumzo, maigizo, nuthuma na ngomezi. Sasa kwa nini upate fasihi simulizi? Jambo la kwanza ni kutosoma. Ni kutosoma. Mimi nakwambia vizuri ni kutosoma. Kwa sababu vitabu unavyo, mwalimu amekufunza, si ndio? Ningekuuliza sasa maapizo ni nini? Maapizo ni nini? Ulishasoma, iko pale kwenye tanzu ni vipera, maapizo. Hujarudia, ulishasoma na mwalimu hujarudia. Yale maombi ya kwamba, si ndio? Kwa mtu ambaye amekukosea, si ndio? Na ukiangalia katika simu unapata watu ambao wanajiapiza, wazazi wanaweza kuwapiza kwa wanao ambao hawafuati kaida za mila. Kwa hivyo ni kutosoma, unaona, kutosoma na kutodurusu. Vile vile pili ni kutoeleza hoja. Kutoeleza hoja. Kwanza hiyo ndio kabisa. Unaulizwa swali, fafanua sifa tano za ngomezi, alama 5. Fafanua sifa tano za ngomezi. Unasema huwa na mapigo. Ngomezi ni nini kwanza? Si fasihi ya ngoma. Unasema huwa na mapigo, utapata. Umeambiwa fafanua, si ndio? Ama labda mtahini angesema eleza sifa tano za ngomezi. Ndio una hoja zote lakini uelezi. Tafadhali kueleza ni vile unaelewa tu, si ndio? Eleza mtu aone tu pale umeeleza kitu, si ndio? Si kuacha nusu. Hata mtu anaweza kuwa na kazi na umeeleza tu anapita, labda huko unajua vizuri, si ndio? Lakini kutoeleza unaonyesha yule mtu kuwa hata hutaki kupasi, si ndio? Kwa hivyo upasi kusema sifa moja ni huwa na mapigo, unasema ujumbe uwasilishwa kwa mapigo na mdundo maalum, si ndio? Hiyo ni sentensi moja, unapata alama kamilifu. Vile vile unaweza kuambiwa jadili changamoto zinazokabili ngomezi katika jamii ya sasa. Jadili changamoto zinazokabili ngomezi katika jamii ya sasa. Mwaka jana walikuwa wakiuliza kuhusu mawaidha. Kwa hivyo changamoto zinazokabili ngomezi, kwanza ni njia nyepesi ya kufanya nini za mawasiliano. Ni njia nyepesi za mawasiliano, si ndio? Useme tu ni njia nyepesi za mawasiliano, unaelezea kwa nini ni haya. Kwa hivyo jadili changamoto za kabili ngomezi ni kwa sababu kuna njia nyepesi za mawasiliano siku hizi kuliko ngomezi, si ndio? Unaweza kuwasiliana kwa simu, si ndio? Si unatoa mfano mara moja, mbona uandiki hivi hivi unaelewa? Fasihi simulizi ni mambo ambayo unafanya kawaida. Soga, tunazungumza hadithi. Mkitoka kwenye likizo wakati mlikuja, si kila mtu alikuwa anaeleza. Anasema kuwa ilikuwa Krismasi, mlikula ng'ombe wangapi? Wawili. Wawili kwetu tulikula ng'ombe wawili. Nyinyi mlikula wangapi? Wanafunzi wanapaswa kujibu unaona? Wanafunzi soga, ni chuku, unapiga chuku mambo yako, unaweza kudanganya watu. Sasa hizo mlikuwa pale hata kuku jamani. Sasa vile vile changamoto zinazokabili ngomezi ni mwingiliano wa jamii unaosababisha kutosafiri ujumbe kwa njia moja. Kwa hivyo jamii zimeingiliana, na vile vile kwa sababu ni fasihi ya ngoma kuna kutosikika kwa sauti kwa sababu kuna majumba marefu, si ndio? Siku hizi kuna majumba marefu, ukipiga ngoma kuwasiliana na watu watasikia? Hapana, si ndio? Kwa hivyo utaangalia zingine. Vile vile eleza sifa saba za misimu. Misimu haijaulizwa kwa muda. Misimu ni yale majina ambayo yanachipuka na yanatoweka baada ya muda, lakini kuna mengine ambayo yanabaki kwenye fasihi, si ndio? Utaangalia zile sifa. Tafadhali nilikuwa nataja maswali haya ndio wewe mwenyewe ufanye nini, ujue kueleza, si ndio? Tafadhali eleza hoja. Kwa mfano nilikuwa nasema hawajataini, walitaini istilahi zingine, lakini maana ya istilahi: majigambo, maapizo, ngano za kiayari, malumbano ya utani. Hakikisha unamudu. Sasa ili kupasi Ukiangalia yale maswali yameulizwa kwa miaka ambayo imekuja pale awali kuhusu umuhimu. Umuhimu wa tanzu nyingi au vipera ni sawa, si ndio? Ni kugeuza tu katika kueleza, si ni sawa? Umuhimu katika vipera vingi, hata vile vipera tulizungumzia, vyote viko sawa, kueleza ndio tofauti kulingana na kile ambacho umeulizwa, si ndio? Kwa mfano si umuhimu kama kuburudisha iko kwa zote. Kuburudisha si ni kufurahisha, alafu unajikita kwenye tanzu ambayo umeulizwa, si ndio? Haya, kitambulisho cha jamii si ziko kwa zote, kwa sababu nimeona umuhimu wanauliza katika kila mwaka wakati mwingi, si ndio? Lakini lazima ueleze kitambulisho cha jamii iko kwa zote, uelimisha kuhusu masuala muhimu katika jamii ziko zote, vile vile hata kupitisha historia iko zote. Kuna zile lazima zitakuwa kwa zote, siuanze kusoma hizo, si ndio? Sasa unakuja kueleza, katika kueleza unasema inaelimisha kuhusu masuala muhimu ama itikadi ama nini za mawaidha, si ndio? Kama unaeleza kuhusu mawaidha, hakikisha kuwa unamudu